Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo walimu mbalimbali ambao tumeendelea na masomo, somo ambalo limehitaji uchanganuzi pia ni somo ambalo ni la kutoa kwa maana ya msaada wenye malipo. Somo la msaada wenye malipo linahitaji elimu ili ambao hawajui nini maana ya kulipa waelezwe misingi hiyo, wajue msaada upo pia wa malipo, na msaada huo ndo unaitwa lutozo. Msaada wa lutozo ni msaada mtu unayepewa, lakini wewe unayepewa na wewe unakuwa unalipa kitu fulani. Niliwahi kupokea maswali mengi kwa watu mbalimbali, walikuwa wanauliza, maulizo yao yalikuwa yanasema, mwalimu, inawezekanaje mtu aweze kulipa kwenye jambo alafu liitwe msaada? Mtu anapolipa kwenye jambo, si inakuwa hiyo ni biashara? Kwa hiyo leo sasa tutapata uchanganuzi mpana wa maulizo ya ndugu zetu, na haya ndiyo yametia ugumu kwenye maisha, kwa sababu watu hawajui vitu vipo kwa maana gani. Misaada kama hii inatakiwa itolewe elimu yake ili muweze kujua kwa mapana kwa nini iliitwa na yenyewe ni misaada, na utatenganishiwa kujua biashara huwa inafanywaje, utokee kujua misingi yote hiyo, ndio unaweza kuchanganua jambo gani likoje. Msaada aina ya lutozo huwa na wenyewe ni msaada tu. Ili uwe biashara, nitakwambia nikiufanyaje unakuwa biashara, ikiwaje inakuwa ni msaada. Mfano, mimi ni mwalimu wa jamii, Na jamii hiyo inakuja kwangu kwa lengo la kusaidiwa. Jamii isiokuwa na elimu inabaki kujiuliza, sasa tunasaidiwaje wakati tunatoa pesa? Kumbe sikiliza upate mapana ya hili jambo. Pamoja unatoa pesa, lakini mimi ninaendelea tu kukusaidia kwa sababu unaweza ukatoa pesa na nikaamua kukukatalia kukusaidia. Hapa ndo ieleweke msaada huwa ukoje, na baadaye utakuja kujua biashara huwa ikoje. Nitakufafanulia kwa mapana kabisa ili utokee kujua kwamba haya mambo huwa yakoje na watu wanayatafsirije. Mimi nina taaluma ya kumsaidia mtu matatizo yake ya kimwili na ya kiroho. Ndani ya taaluma nilionayo, unakuja kwangu kutaka msaada. Kwa nini nakwambia huo ni msaada? Kwa sababu unafika na wewe unachangia kiasi fulani cha tozo. Ile tozo inakuwa inasaidia ile taaluma kuendelea, kwa maana taaluma yoyote huwa kuna bidhaa zinategemewa kupatikana kwenye hiyo taaluma. Na ukiwa mtaalamu haina maana kwamba bidhaa zote unazifua wewe. Mfano kama wewe ukiwa ni daktari hapo unawatibu watu, unakuta pengine vidonge hautengenezi wewe. Na hata kwenye tiba asili pia unakuta pengine mimi nina taaluma hiyo, lakini miti na baadhi ya vitu hitajika na kuwa sina hapo. Najua naeleweka hapo. Ili nivipate hivyo vitu inabidi niende kwa wenye navyo. Wale wenye navyo sio rahisi wao kunipa mimi bure. Wale wenye navyo watasema mti wangu huu mkiukata, mnatakiwa mniachie kiasi fulani. Sasa tazama, endapo wewe ima mimi nitakuwa ninafanya msaada pasina lutozo, alafu miti na baadhi ya mambo hitajika naenda kuyahitaji kwa watu wengine, alafu wale watu wenyewe wao wanahitaji pesa, alafu mimi niwe nakaa nawasaidia watu bila malipo. Wewe tazama hiyo taaluma itaendeleaje na watu wataendeleaje kusaidiwa huku kukiwa hakuna kinachopatikana? Hapa ndo ukapewa elimu sasa, ukaambiwa huu tu waga ni msaada. Mtu mmoja akaendelea kubisha, akasema huu sio msaada, hii ni biashara ya hivi na vile. Nikampa kisa kimoja kilowahi kuwatokea waja fulani, na mimi kisa hicho kilikwishawahi kunitokea. Mtu yeye kaja kwenye kusaidiwa, Lakini yeye anataka kuwa na sharti la kumpangia anayemsaidia. Sababu kubwa, yeye huyo msaidiwaji kajiona ana rundo la pesa liko pale, akazungumza yake yote yanayoashiria mambo ya mapesa. Nieleweke vizuri, na mtu huyo akawa na mithili ya kiburi kwa kutojua maana ya taaluma za watu zipo kwa nini. Yeye akajua tu kwamba ukiwa na pesa popote si utafanya chochote bwana. Ukiwa na pesa utatibiwa na yoyote bwana. Basi ilifikia akazungumza maneno yasiyostahili kwa mtu aliyekuwa anamsaidia. Mwisho wa siku yule aliyokuwa anamsaidia akaamua kuachana naye katika kumsaidia. Yule bwana mwenye pesa akasema, kwa sababu mimi sina pesa zangu bwana, huyo mtu mimi atanitisha kitu gani? Na wataalamu wako wengi. Akatoka akaenda kuzunguka duniani kuwatafuta hao wataalamu. Akaenda na tatizo lake hilo, akajikuta pesa zinaliwa, akajikuta pesa zinakwisha, akajikuta tatizo lake ndo linaongezeka kuliko kupungua. Akawa na ndugu yake ambaye alikuwa anazunguka naye kwenye matatizo yake hayo. Ndugu yake akamwambia, ndugu yangu, mbona tulivyoenda kwa mwalimu fulani, alivyoanza kufanya taamati zake fulani, mbona ulianza kuingia kwenye nafuu ya hatua hii? Mwalimu yule akakwambia, jambo lako hili litachukua muda takriban miezi 5 mpaka miezi 7. Huyu bwana mwenye pesa akamuona mtaalamu huyu hayuko serious na maisha, na akazungumza pale pale kwamba mimi nilitaka unifanyie kwa muda mfupi, nitakulipa chochote. Mtaalamu akamwambia, kunilipa chochote utakuwa unatoa hongo nitakayoila tu, lakini uhalisia utabaki hivyo kwamba tatizo lako haliwezi kuisha kwa muda mfupi. Yule bwana aliyekuwa na tatizo akaendelea kuuliza, mbona kaja mwingine hapa ana tatizo kama langu, umelifanya kwa muda mfupi na limekwisha? Mtaalamu akamwambia, mnatofautiana miili wewe na yule, kwa maana sisi watu wote ni watu, ila yuko mtu mambo yake na maradhi yake yana mzunguko wa muda mrefu kutokana na mwili wake ulivyo. Unajua watu walioshikashika visenti asilimia kubwa, na wakishaona wana vimadaraka fulani, huwa wana tabia ya kumuona kila mtu kama kiato chake, na wanakuwa hawataki kuwa na nidhamu na baadhi ya shughuli za watu, kwa kuhisi yeye labda akishakuwa na cheo kikubwa kwenye idara fulani, anahisi kile cheo kikubwa ni cheo kwa kila mtu. Kumbe kile cheo ni kwenye ile idara ndo ana kile cheo, na sehemu zingine akifika hawawezi kumpigia saluti zile. Ameshindwa kujisahau kwenye hilo, yani kashindwa kujikumbusha kwenye hilo. Huyo bwana akasema, mtaalamu huyu, Naona ni mzembe tu, tuachane naye. Akamchukua yule ndugu yake wakaondoka kwenye ya kwao. Sasa wako kwenye kuzunguka, ni hela ndo inatumika, lakini yule ndugu yake ana kumbukumbu, tangu alifika hapo kwa mwalimu alikuwa alishaanza kuipata nafuu, lakini kwa sababu bwana pesa anataka jambo lake liende kwa haraka kama anavyotaka yeye na sio kwamba ufundi unavyosema, ikabidi abadilishe mafundi. Akaenda kwa mafundi wengine, akajikuta kuliko kupunguza tatizo akawa ndio ameongeza tatizo. Sababu ndani ya mafundi 100 ima 1000 unaweza kukuta mafundi mahiri ni wawili tu. Sasa wewe kuwajua kwamba hawa mafundi wawili ndio mahiri, una kazi kubwa sana kwenye maisha yako hapo. Huyo bwana akaenda huko akashughulika na mafundi mbalimbali, akajikuta lile tatizo limezidi kuwa kubwa. Baada ya lile tatizo kuwa kubwa na hali imeshakuwa mbaya, na pale kwa fundi wa awali aliacha anasema maneno ya kejeli na maneno ya udhalilishaji, yule mlengwa aliamua kumtoa yule kwenye engo ya msaada wake. Hapa ndo msikilize kwamba kumbe mtu hata akitoa pesa bado anasaidiwa. Yule bwana akatoka kule, wakaamua kurudi kwa mtaalamu wa kwanza sasa ambaye alimdharaugi. Akafika kwa huyo mtaalamu, wakati kaleta habari zake, mtaalamu akamwambia, mimi hayo mambo siwezi kuyaendeleza tena. Akamwambia, kwa nini ndugu yangu? Mimi nitakulipa chochote. Yeye akamwambia, sina haja ya kulipwa chochote, we kaendelee na sehemu zingine. Hapa ndo unatakiwa utazame kwamba msaada upo. Huyu bwana alivozira na kusema kwamba hahitaji tena, alivozira na kusema kwamba hahitaji tena swala la kumsaidia huyu bwana, ule bwana hali yake ikawa ngumu, hali ikazidi kuwa mbaya, na mpaka huyo mlengwa na hela zake akafa. Huyo bwana pesa akafikia sehemu akafa na hela zake. Sababu kubwa alimdharau yule mtaalamu alomwambia kwamba jambo hili ni la muda mrefu na usilipeleke kama unavyotaka, kwa maana kila mmoja ana taaluma yake hapa duniani. Yeye akamdharau yule, akaenda kukusanya rundo la wataalamu wasiojielewa, akafanya ya kwake humo. Wakati pale anaondoka, aliondoka na maneno ya kejeli, maneno ya kiburi na matusi juu. Yale mambo mtaalamu hayakumfurahisha, na ndio yalimfanya yeye wakati amerudi, mtaalamu akakataa kumpokea. Sasa swali unaulizwa wewe unayesikiliza, mtaalamu huyu angeamua kumchukua huyu bwana na kumsamehe kwa yote, akaamua kuendelea naye kwa ile miezi walioizungumza, asingemsaidia? Jibu linakuja kwako kwamba angefanya uwezekano wa kumsaidia. Nini kimeweka pingamizi la kutokumsaidia? Kumepita lugha mbaya za matusi, zimepita lugha mbaya za kudhalilishana, na yeye akajua tu kwamba kwa sababu nina rundo la pesa nitakwenda kufanya chochote mahala popote. Hapa mnaelezwa mjue kwamba msaada, hata kama mtu unalipa sehemu, huo unajijua bado unapewa msaada. Kulipa sehemu sio tija ya kusema wewe hausaidiwi. Mkasa huu ninaokusimulia wa huyo bwana, na mimi ulishawahi kunitokea kwa mifano halisi ya kuishi kwa watu.
Mifano halisi ya kuishi kwa watu, mfano huu ulikwisha nitokea. Kwa hiyo somo hili unapewa mja kujua kwamba usiendi sehemu ukalipa hela yako alafu ukamkuta muhudumu pale ameamua kukuhudumia, alafu wewe ukasema kwamba ule sio msaada. Ile hela yako kwa ule muhudumu ni msaada, na ile taaluma ulomkuta nayo pale anayokutaaluma wewe ule ni msaada pia. Na msaada huu ndo ukaitwa lutozo. Lutozo ni msaada wa malipo. Unakuwa umesaidiwa lakini umelipa. Umelipa ili taaluma ile ulioenda kuilipia iweze kuendelea na isiishie kwako. Kwa hiyo elimu hapa ikawa inaendelea zidi ya msaada. Kwa hiyo kuna msaada wa lutozo, ni msaada wa kulipa. Kuna msaada wa lopamba, ni msaada wa bure. Mtu anachukua kitu chake anakupa bure. Hakuna marejesho yoyote unampa huyo mtu. Huo msaada ndo unaitwa lopamba. Alafu kuna msaada bado unatoka kwa malipo ila nafuu hayo malipo. Huo msaada unaitwa lope. Naeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia nimekufanyia lope, maana yake nimekufanyia ofa. Kitu kilikuwa kinauzwa milioni 10, yeye anakuuzia shilingi milioni 3. Bado ni msaada, isipokuwa umelipa kwa sababu unaubia naye huyo bwana, ima huyo mama, mna ukaribu naye, ameamua kukupunguzia yeye kwa huruma yake. Msaada huo ndo unaitwa lope kibantu, kwamba yote hii bado ni misaada ndugu zangu. Kwa hiyo usioni umefika sehemu na vikeshi vyako ukafikiri labda kwa sababu nimelipa ndo niwe kibri. Hapana, bado unasaidiwa pamoja umelipa. Najua walimu tunaelewana kwenye masomo yetu haya. Haya masomo ni masomo ya watu wazima mlokwisha tafuta maisha mkaharibikiwa, mkajua mambo mengine mlikwama wapi, ndo mnawekewa masomo haya ya misemo halisi, ili kama ni kujirekebisha utajirekebisha baada ya kusikia mtu halisi nimekuambia kitu. Kwa hiyo unapata misaada iko ya aina tatu. Kuna lutozo, ni msaada unatoa kwa kadiri ambayo mtaalamu ima muhusika amekupa kadiri ya wewe kutoa. Alafu kuna lopamba, ni ambaye sasa wewe na huyo muhudumu ima mtu huyo tayari mnaubia, mna urafiki, anaamua kukupa ofa. Ndugu yangu huyu alishawahi kutibiwa sana hapa kwangu, kwa hiyo ngoja nitachukua huduma hii nitamsaidia tu bure. Naeleweka vizuri? Ni huyu huyu mtaalamu anaamua kukufanyia lopamba, anaamua kukufanyia bure. Na huyu huyu anaweza akakufanyia lope, kwa maana akakufanyia kwa bei nafuu. Wengine wanakuja, utaona tozo ile ni shilingi 800,000, milioni 1.5, milioni 7. Lakini akija mtu wake yeye wa karibu anamfanyia lope, kwa sababu huyu na yeye wanasaidiana. Kwa nini misaada ilitofautiana kwenye maisha? Kwa sababu kuna mtu unamsaidia na yeye anakuja baadaye anakusaidia. Kuna mtu ukimsaidia na ndo hautomuonaga tena. Sasa huyu mtu asioonekana tena, huyu akirudiaga safari ya pili, uwaga kwanza anakutaga na bei imeongezeka, kwa sababu huyu hana ubia na wewe. Yule ambaye tayari mmejenga ukaribu na mmekuwa na ujamaa, ndo unaweza ukakuta Mercedes Benz inauzwa bei kubwa sana duniani. Nenda wewe ambao umenunua ka Mercedes Benz kamoja na hujaweza kununuaga tena, utauziwa bei ile ile ya kiwandani na haipungui. Lakini huwa kuna mteja kila Benzi ikitoka yeye ameshaenda kuweka oda ananunua. Wale wenye ile duka la Benzi Wanamjua yule kwamba ni mteja wao na yule ni msaada mkubwa wa biashara yao. Wanachokifanya wao, wanamuofa yule, wanampa lope benzi ya milioni 70, yeye anapewa ile kwa milioni 3. Sababu kubwa ni nini? Ni tayari kuna ukaribu miongoni mwa mnunuzi na wauzaji na wanaujamaa kwenye hilo wanalolifanya. Na hapa ndio misaada ikaendelea kutofautiana duniani na pambanuzi zake. Kwa hiyo ndani ya misaada huwa kuna ofa ambayo ni lope, kuna lopamba ambayo ni bure kabisa, na kuna lutozo ambaye ni lazima utoe. Kama ile benzi inauzwa shilingi milioni 70, utatoa 70 ile ile, kwa sababu wewe si mteja mwenye ubia pale, si mteja ambaye ni mshiriki wa mara kwa mara pale. Unaenda mara moja umepotea. Hata kwenye matibabu waga ni hivyo hivyo, kwenye kuuza miogo waga ni hivyo hivyo, kwenye kuuza vitumbua waga ni hivyo hivyo. Kuna mtu ananunua vitumbua na ni mteja. Ukifika pale utaona ule mwana anawambia huyu mama ndo mteja wetu sisi, hata vitumbua vikitaka kulala yeye anakuja kuvinunua vyote. Kila watoto wake wakija muongezeni vitumbua vingine vinne. Unaisikia hiyo ofa? Ni kwa sababu ana ukaribu na huyo, anamuonaga ni mteja wake. Yote haya sasa tunapambanua kujua somo zima la msaada. Na tumepambanua kwamba msaada upo wa malipo yaliyotathminika kwa mlengwa, na anakwambia utalipa hiki na hicho ndo sahihi. Na uko msaada ambayo yeye mlengwa ameamua kukupunguzia yeye, ni kutokana na wewe na yeye mna ukaribu gani, na uko msaada pia mlengwa anaamua kukupa bure. Kwa hiyo watu wasiokuwa na elimu wakaendelea kunakiri kwamba msaada ni kitu unachopewa bure tu bila malipo. Jambo hilo na kwenye somo letu unaambiwa haiko hivyo. Hivi vitu vyote vya aina tatu vyote ni misaada. Sasa kama ulikuwa unataka kujua biashara ni nini, sasa julia biashara hapa. Biashara ni mpaka muwe na makubaliano ya upande na upande. Sio wewe huo unaenda tu, unafika unachukua, hakuna makubaliano. Biashara huwa iko hivi. Mfano mimi ndo naendaga kununua vitumbua sehemu, naweka mkakati na mkataba, tunaandikishana mimi na ule mtu. Vitumbua hivi asiuziwagwi mtu yoyote kabla mimi sijachukua, na makubaliano yetu yawe yako 1, 2, 3, na akija akichukua mtu mwingine nitakuchukulia hatua kwa sababu tutakuwa tumeenda kinyume na makubaliano yetu. Unasikia haya maneno? Haya maneno ndio yanaleta neno biashara. Bichuluzi inaanzia hapo. Najua walimu mmejaliwa akili na mnapambanua. Kwa hiyo ukiona makubaliano yako upande mmoja, mtu tu akakuofa akafanya hivi na hakuna mkataba mlokubaliana, kwa maana makubaliano ya upande na upande, afu mkaishi kwenye limiti fulani, nyie hapo hakuna biashara. Nyie hapo mnasaidiana. Kanunue nguo mnasaidiana, nunua magari mnasaidiana. Lakini kuna mtu anaenda kuweka oda kiwandani, asitokee mtu yoyote kuuziwa gari hapa mpaka kwanza mimi gari mpya mtakayotoa nianze kwanza kuwa nayo mimi. Huyu ndo mfanyabiashara sasa. Unasikia tofauti ilivyo? Huyu ambaye anaenda kuweka makubaliano na anaweza kuweka limitation ya upande na upande na wakakubaliana kwa hilo, huyu ndo mfanyabiashara kwa ule mtu. Ni kama wewe uje useme unatibiwa, alafu unakuja unaweka mkataba wako, tuweke mkataba, tuweke makubaliano na nini, hiyo ni biashara sasa. Bana, mguu wangu huu ukipona itakuwa hivi, itakuwa vile, na mimi mguu wangu ukiharibika pengine kutakuwa kuna haya. Sasa huo sasa ni mkataba huo, kunakuwa sio msaada. Makubaliano hayo sasa ndio yanaleta neno biashara.
Najua walimu mmeelewa tangu mwanzo wa somo letu mpaka hapo. Kwa hiyo usiendi kununua kitu ukasema eti yule nanunuaga sana vitu kwake, mimi yule ni mfanyabiashara. Hapana, mfanyabiashara waga hakuna hiari katikati. Mfanyabiashara waga kuna makubaliano baina ya wewe na unayempa. Mmekubaliana nini na msiende kinyume kwenye jambo gani. Hapa ndo biashara inakoanzia. Kwa hiyo mnapokaa kutafsiri kwamba watu wanavotoa mambo yao, taaluma zao na vitu vyao, mkawaita kwamba ni wafanyabiashara, mnakuwa mko kinyume na ukweli wa kuishi. Kwa maana wafanyabiashara ni hao nimewachanganua hapo. Niwashukuru ndugu wana hoja, majibu halisi ya jambo hilo yamekaa yako hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.